Sasa nataka niwafanyieni tour. Bosi wako wewe anaishije? Hii ni swimming pool. Njoo. Mumbenga njoo. Hii ni swimming pool. Hii ni swimming pool. Baada ya kufutari tunafanya mazoezi hapo. Ehe. Baada ya kufutari unafanya mazoezi hapo. Njoo niwaonyeshe sehemu ya kupumzika baada ya kufuturu. Sikuingizi hapo. Njoo. Mtu wa Mburahati hapa anaweza akavua viatu hapa. Mtu wa Mburahati unavua viatu hapa. Njoo nikuonyeshe. Kuna watu wanaishi jamani. Kuna watu wanaishi. Tazama ya maeneo haya. Ah, tajiri! Mungu akupe maisha marefu. Letee chai wewe. Letee chai. Naomba chai, chai. Chai. Kule chai nini, mandazi huku. Mandazi, chai, udambudambu huku, vitumbua vinapikwa huku. Chipuka. Safi. Umeona? Hapo unapumzika. Hapa TV, ile TV ndio niliyochukua mimi ile. Hapa TV iliweka nikaichukua. Naomba chai.
Chai ipo tajiri.
Lete chai, si ndio kazi yako uliochagua ndugu yangu.
Wewe mwenyewe umechagua kwa chama gani?
Lete, mimi nime kabisa. Lete chai ndugu yangu, lete chai.
Chai ipo pale tajiri.
Sawa. Umeona mazingira? Hapa ilikuwa TV nikaiomba.
Mama yangu.
Hapa ilikuwa TV kubwa nikaiomba. Unajua hata ndugu yako nimeiomba ipo kwenye gari tayari. Nakwenda kufunga kwangu. Njoo. Oh, nyumbani kwangu nina ngazi. Tazama hizi. Hapo una sehemu unapumzika. Kabla ya kupanda ngazi unapumzika. Mwarabu, Mungu akupe maisha marefu. Haya, nyumbani kwangu kuna ngazi. Kuna ngazi. Hii sio ngazi za Mburahati hizi. Njoo mdogo wangu. Usiogope. Anayenishuti mngemjua ni line nayo, si basi tu. Njoo nionyesheni Mwarabu anapofanya mazoezi. Mwarabu anapofanya mazoezi. Hadha min fadhili rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Njoo nionyeshe. Tazama hapa. Hapa anafanya mazoezi hapa mataulo. Unaona? Mataulo ya sauna nini udambudambwe hapa. Unakuwa unaenda gym unaondoka na taulo lako hapa. Haijalishi wewe unakaa wapi. Kama unakaa humu ndani unakuja kufanya njoo. Mume njoo hujazoea hivi vitu mdogo wangu. Automatic. Mlango una sensor. Njoo. Njoo. Mwarabu utatuua. Sasa hii ndio sehemu ya gym. Ukisikia Mwarabu anafanya mazoezi hapa. Mwarabu anafanya mazoezi hapa. Nimeshatoka kula futari. Ngoja nimuonyeshe kazi. Mwarabu anafanya mazoezi. Ndio mambo ninayopenda mimi. Alafu mtu anakuambia rudi mkoani. Ndio maana ushawahi kumuona mwana tajiri yangu mwili umepungua? Hivyo take sehemu ya mazoezi. Zungusha, zungusha Mumbenga. Zungusha mataulo kama yote. Mumbenga zungusha. Unaogopa nini Mumbenga? Zungusha. Hapa mkewe ndo anafanya mazoezi. Hapa mkewe anakimbia. Halwa. Madamu anakimbia hapa. Anafanya zake mazoezi hapa madamu. Nataka tende. Nataka halwa. Haya maisha ndio na Mumbenga njoo. Njoo sijamaliza wewe vipi Mumbenga? Wewe vipi? Huu mlango una sensor. Ukifika hapa huu hapo. Umeona Mumbenga? Hivi tu Mumbenga njoo kuna corridor huku Mumbenga. Hatujamaliza. Mumbenga vipi? Haya. Huku ni massage. Unaona? Jamani hii ni nyumba, hii ni nyumba, mzee kama sehemu ya biashara ni massage. Huku anakaa anafanya massage. Akiamua kufanya massage yeye mwenyewe, hapa massage. Hii ni njoo Mumbenga. Hili kochi baada ya kutoka kwenye massage. Yaani mtu wa massage analetwa nyumbani. Yaani sio mtu wa massage tunamfuata anakuja hapa. Unaona? Ukishamaliza kupiga massage hapa akiwa anaosha miguu mkewe hapa. Mkewe akiosha miguu, yeye akiwa ananyoa hapa. Tajiri yangu haendagi saluni. Haendi saluni, ananyoa hapa. Hapa mkewe anaosha miguu, muona vitu vya kuosha miguu hivi. Nataka halwa huku miguu yake na Mumbenga njoo. Hapa vioo hivi ukishaja unajiangalia umekaa vizuri. Jamani nawapeni tu alafu mniambie matajiri zenu wanaishi. Matajiri zenu wanaishi kama tajiri yangu njoo. Njoo sijamaliza. Njoo. Huku sasa hizi ni bathroom, sauna. Njoo Mumbenga. Hii ni washroom. Hii washroom. Njoo kione choo unaweza ukajua sebule. Mumbenga usiogope. Unaweza ukajua sebule. Unaona? Hii sauna. Umeona? Ana ipo sauna ya umeme. Ndugu zangu, hii narudia tena. Hii sio apartment, ni nyumbani kwake. Hapa unaoshaosha mikono nini dawa dawa. Narudia tena. Hapa ni nyumbani kwake kwa tajiri yangu. Ah! Kansela Salah. Huku mbona hajawasha taa? Viatu vya mazoezi hivi hapa. Njoo. Njoo.
Huku ni viatu vya mazoezi tupu. Taa inawaka automatic na sense. Unaona? Huku ni viatu vya mazoezi wale wenye spinal cord. Unaona hivi viunzi. Spinal cord. Alafu mwishoni hapo na GSM water. Yaani GSM water kila sehemu. GSM water kila sehemu. Hii ni sehemu, hii sehemu ya vitu vizito. Hapo unapima uzito, hapo una vitu vizito na GSM water mkononi. Viatu vya mazoezi hapa. Hivi viatu hivi. Hizo wagoni zenu mnazozinunua ni viatu hivi hapa. Hizo wagoni mnazoongekea mtandaoni sasa hizi. Billnass mara kaonyesha wagoni, tena kaonyesha wagoni. Viatu hivi hapo kuuliza bei zake za tajiri ni wagon 12 za watoto wa Bongo ambao mmezinunua South Africa za wizi. Mnajua Mwarabu anavyoishi. Mnajua Mwarabu anavyoishi. Sasa hii itakuja part 1, part 2, part 3, part 4 mpaka part 5. Tukimaliza Ramadhani zote ndio zinakuwa zimekamilika. Anaitwa Kansela Salah. Kijana mdogo hana miaka 35. Tazama anavyoishi. Wewe uko Mburahati na miaka 48 bado unaishi kwenye chumba kimoja na sebule. Tazama hapa, onyesha tu hapa. Ana miaka hajafikisha miaka 35 Kansela Salah. Haijafikisha miaka 30. Ona, angalia chanda hilo. Angalia chanda, hajafikisha miaka 35, hajafikisha. Ona anavyoishi. Wewe umekaa Mburahati, unadhulumu watu, unazinzi, unafanya zinaa, unakula mali ya haramu, unafanya vitu vibaya, unaishi pachafu. Ah! Mungu mpe maisha, njoo. Njoo uone ngazi zinavyoshuka. Shuka kwenye ngazi hizo ndugu yangu. Anaitwa Mumbega. Mungu atupe nini Mumbega? Mungu alisema Mwijaku nenda Dar es Salaam ukaonane na tajiri. Nimekuja Dar es Salaam nimeonana na Salah. Haniachi kwenye maisha yake. Nikwambie tu. Mungu amtunze Kansela Salah. Njoo hapa. Njoo hapa. Mungu ampe maisha marefu. Zamani unaona kwenye picha hivi vitu, leo tunaviona live. Mungu amtunze. Ndugu zangu, naweza nikajiangusha hapa akanipa nguo mpya, unabisha? Najiangusha hapa. Ananipa nguo mpya. Tazama mazingira hayo. Sijaonyesheni sebule ya nne, njoo. Mliambiwa tulieni myaone maisha. Mmezoea kuona kwenye movie. Unaona anainuka anaitwa Sunderland the only one. Na utajiri wake kaka hapa. Hapa kuna TV inchi 200. TV inchi 200 zipo hapa. Hapa. Moja kule moja hapa. TV hapa inakuja lini? TV hapa inakuja lini? Haji. Wiki ijayo inakuja. Zipo kwenye maji. Huyo Haji ndio msaidizi wa hapa. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hala.